Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, tunafahamu kabisa kwamba jana bwana, kulikuwa na event ambayo ilikuwa inamhusu Richard Mavoko au Rich Mavoko, ambapo kwa kweli kulikuwa na mastaa wengi sana ambao walihudhuria pale, lakini kila star ambaye alikuwa anajaribu kufanyiwa interview pale red carpet, naona kila mmoja alikuwa anazungumza point yake, au sio?
Kweli.
Tunafahamu kabisa kwamba Richard au Rich Mavoko alikuwa katika record label ya WCB Wasafi, ambako kule aliweza kushindana nao sababu ya swala zima la mkataba, kwamba kwa kulalamika kwamba bwana kule mkataba wao hauko fresh, unakandamiza na nini, so aliamua kujitoa. Lakini Richard alipotea, Rich Mavoko alipotea na akawa amerudi sasa upya, ambapo jana ndo alikuwa na hiyo event ya kuzindua upya mintep yake, alafu then arudi mtandaoni sasa, au arudi mjini, arudi kwenye mziki, ambako tulikuwa tunaona kabisa kwamba licha kutoa miziki, lakini vile vile hata kwenye mitandao ya kijamii vile vile alikuwa amepotea.
Mintep, Alikuwa yupo.
Unaona sasa pale kwenye red carpet kila mmoja alikuwa anazungumza kwa upande wake. Kikubwa zaidi ambacho tumekuja tuzungumza hapa hivi ni kutokana na vita ambayo imeweza kuibuka kati ya maneno ambayo jana Mwijaku aliweza kuyazungumza na Juma Lokole ameonekana kumvaa Mwijaku kwa sababu tunafahamu kabisa wawili hawa ni watu wawili tofauti.
Kweli.
Mwijaku anawashabikia Alikiba, Harmonize pamoja na wasanii wengine ambao wapo katika record label no, wapo katika record label nje ya WCB, au sio?
Yeah.
Manake wale wasanii wote ambao kwenye show kwenye nini wanasimamiwa na Clouds, yeye hao ndo anawashabikia, ya ndo wasanii wake, lakini wale wengine ambao wapo katika record label ya WCB Wasafi siku zote waga hawashabikii.
Ndio wasanii wake.
Unaona, sasa jana baada ya kuingia pale Mwijaku aliweza kuulizwa na kusema kwamba bwana, wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania tumefikisha watatu, tulikuwa nao mwanzo wawili, ambapo tulikuwa na Alikiba pamoja na Harmonize.
Yeah. Na Harmonize.
Hao ndo wasanii wawili Tanzania, unaona. Lakini kwa sasa hivi tumefikisha wasanii watatu, akiwa na maana ya kwamba wa kwanza ni Alikiba, wa pili Harmonize na watatu ni Rich Mavoko.
Richard Karudi. Rich. Okay.
Unaona, kwa kweli alizungumza pia mambo kwamba unajua, mara ya kwanza alikuwa kwenye mbwa mwitu, wakamnyonya matapeli wale, wakamnyonya kijana wa watu akapotea, lakini sasa hivi karudi, tumshikeni mkono, mziki umerudi kwa mwenyewe.
Matapeli.
Anasema kwamba huu mwaka hauwezi ukaisha bila Rich Mavoko kutajwa Billboard.
Rich Mavoko.
Kwamba huu mwaka hauwezi kuisha bila Rich Mavoko kutajwa Billboard kwenye ile tu mintep ambayo ameweza kuitoa.
Yeah.
Kwa alizungumza mambo mengi kweli, alirushia lawama WCB Wasafi kwa kusema kwamba ni watu ambao ni wanyonyaji, mahasidi, manini, unajua zile kweli vitu ambavyo kila mmoja alibaki anasikitishwa na kweli
Mm, sana sana. Okay. Sana, yani kama vile ana ugomvi na wale washikaji wa WCB. Maana mimi aliongea mambo mengi sana.
Kweli.
Aliongea kuja kuangalia paka kwa siku kuna hashtag ambayo anaitumia hata kwenye ukurasa wa Instagram, anakuwa anapost ile kama vile kuwachafua kwamba si wanyonyaji, si wa nini, na kuna hashtag fulani anakuwa anaiandika kwenye akaunti yake ukipita ya Instagram ya
Hebu wacha tuendepo kabisa ili tuweze kuangalia kwamba anatumia nini hicho.
yeah.
Wapi hapo? Anasema kwamba anasema maharamia.
Maharamia. Anakuwa anaitwa maharamia, si nini, ametoka kwenye nanili, kwenye mikono ya maharamia kwa asili yupo.
Hapa amesema kwamba asante sana BASATA Tanzania, Chege Chigunda, Rich Mavoko, leo tumejua maana ya maharamia.
Unaona? Kwa hiyo hapa anakuwa anaitumia kwamba alikuwa kwenye mikono ya maharamia, yamemnyonya, yamefanyeje, kama vile wamechukua, wamemnyima haki yake.
Kweli.
Mambo mengi sana ameongea.
Kweli.
Lakini ukweli ni kwamba ni chuki tu ambazo zinakuwa zinaendelea, zinatangazwa.
Unajua unapoingia katika record label fulani kufanya nao kazi, manake kunakuwa na swala zima la mkataba.
Okay. Yeah.
Mkataba uko pale, au sio?
Kabisa.
Na ule mkataba manake wenyewe ndo unakuelekeza kwamba katika hii record label bwana, tutakulipa pesa kadhaa.
Okay.
Utapiga show, labda makato itakuwa vipi, labda ukitoa, labda zamu ya kutoa, kwa sababu kama pale hivi katika record label ya WCB kuna zamu ya Kutoa nyimbo.
Ya kutoa nyimbo.
Kwa sababu uwezi wote wakatoa wakati mmoja.
Wakaamka tu siku moja na kutoa nyimbo.
Hapana, haiwezekani. Unaona, kwa kila mmoja ana zamu.
Kweli.
Kwa kuna zamu ya kama kipindi ipo Rich Mavoko pale, manake kulikuwa na zamu ya Rich Mavoko inafika anatoa. Unaona, kulikuwa na zamu ya Lava Lava inafika inatoa, anatoa, na kulikuwa na zamu pia ya Rayvanny, Vanny Boy, Diamond mwenyewe, Queen Darleen, asili kaongezeka na Zuchu, manake ni kwamba zamu pia zinaenda zinazidi.
Okay. Okay.
Kwa mfano labda tuseme Lava Lava, si unamwona hajatoa nyimbo siku nyingi sana ya, lakini vile vile Queen Darleen si unaona hajatoa nyimbo siku nyingi sana, labda wimbo wake wa mwisho ni Bachelor.
Kwa muda mrefu sana kweli. Yeah.
Unaona, kwa yani unapoingia katika record label bwana, lazima kuna kuwa na vitu fulani hivi ambavyo lazima uvifate, na kama ulikuwa nje ya record label ile, lazima manake unapoingia unakutana mazingira mapya.
Bachela sure. Yeah.
So huenda Rich Mavoko kipindi anaingia hakusoma mkataba vizuri.
Au alisoma, unajua sometimes, unajua mimi naamini kabisa kwa sababu Diamond kwamba alipigiwa simu Rich Mavoko anataka kuja WCB, unaona akashangaa kwanza. Kwa maana yake Diamond hakufanya ushawishi wote kwenda kwa Rich Mavoko, njoo bana njoo. Yeye mwenyewe ndo alitaka kwenda pale.
Yeah. Yeah.
Na
Na kipindi Rich Mavoko anaenda pale, manake Diamond hakuwa Tanzania.
hakuwa Tanzania, alipewa taarifa, umeona. Sasa na mikataba lazima alisainiwa. Labda yeye aliona mimi bana navyoimba afu sipati hela, si ni bwana niende WCB nitapata chochote. Unajua kwamba ile label kubwa.
Alafu Rich Mavoko pia alikuwa anaulizwa sana kwamba kwa nini umeamua kwenda record label ya WCB wakati wewe ni msanii ambaye unajiweza mkubwa?
Yeah. Mkubwa, yani
Akasema kwamba hapana bwana, mimi bwana nimeamua kwenda pale kwa sababu pale kuna support ya nali, yani kufanya kazi kama, yani kufanya kazi kama group, achana management, yani kule kushauriana, kina Rayvanny wako pale, kina Mbosso wako pale, wakina Queen Darleen, wakina nani wako pale, Lava Lava, Harmonize.
management ya pale. Yeah. Yeah. Harmonize.
Kwa hiyo labda mtu anapoleta wimbo wake, kwa ile kurekebishana na nini, bwana hapo unaonaje ukiweka hivi bwana unaonaje, lakini ushauri wa video inakuaje, unaona.
Yeah. Hata video inakuwa, ushauri wa video inakuwa bora
Lakini unapokuwa peke yako inakuwa hiyo ni kazi ngumu.
sana.
Unaona fact ambayo alitaja. Lakini vile vile alikuwa watu walikuwa wanamlaumu sana bwana kwamba why umeamua kwenda pale, kwa nini umeamua kwenda pale wakati wewe mwenyewe unajiweza.
Wewe ni mkuu, msanii mkubwa.
Wewe ni mkuu, wewe ni msanii mkubwa. Na kweli ukiangalia Rich Mavoko kipindi kile ambapo wanatoka toka na kina Diamond ya nini, walikuwa ni moto wa kuotea mbali, wote walikuwa wanafukuzana.
Yeah. Kwa sababu hata mimi nakumbuka ilikuwa ni enzi za Tigo Fiesta, Diamond bado anahusika naye, anaenda kwenye Tigo Fiesta. Wasanii ambao kwa ni wa mwisho mwisho wanafunga jukwaa kabla hajaja msanii mkubwa wa nje. Kwa hiyo ni kina Rich Mavoko, kina Diamond na Alikiba hawajawahi kushare jukwaa moja la Tigo Fiesta.
Kweli.
Maana Diamond alikuwa akitajwa, Alikiba hayupo mwaka, umeona? Rich Mavoko alikuwa anamcha sana. Yaani akiingia ni msanii mkubwa kiukweli, unaona? Lakini mwisho wa siku ndio vile Diamond kipindi hicho ndo bado naye hajawa na jina kubwa sana kivile kama sasa hivi. Alikuwa ni msanii Rich Mavoko. Hata mimi pia napata taarifa kwamba Rich Mavoko anaenda WCB, nilishangaa sana. Sasa yeye mwenyewe kajipeleka, afu leo hii watu wakina Mwijaku kuanza kuita kwamba ni maharamia.
Ya maharamia. Mtu unaweza ukajipeleka lakini ukakuta hali ni mbaya.
Lakini mikataba ile nimsikia Sallam SK alisema kwamba unajua sisi.
Wakawa ni maharamia. So unamuona kama hapa hivi labda tuseme Afrika Mashariki, no, au Afrika tulivyokuwa tunatawaliwa na wazungu wa bepari.
Okay. Yeah.
Wenyewe ndio walikuwa wanakuja tunashawishiwa, labda wanatuletea magold manini manini manini, wenyewe sisi tunawapa, wanatuletea yale macheni manini manini, sisi tunawapa gold.
Okay.
Unaona, si kwamba labda wenyewe walikuwa ni maharamia, lakini sisi walitushawishi tukaingia mkenge.
Kaingia. Sasa lakini
So wenda pia hata Rich Mavoko alishawishika kwamba bwana, pale inawezekana pale ukienda pale nitatoboa pale.
Richard kwamba pale kuna chochote unajua hata Sallam SK anasema kwamba nilimsikia kipindi kile anaulizwa termination ya mkataba wa Harmonize. Akasema kwamba yule jamaa bana, sisi huwa sio kama tunamlazimisha mtu. Kwanza huwa akisha saini mtu mkataba, tunampa mkataba, nenda kausome kama familia yake.
Yani sisi kwamba kisha saini kabla.
Kabla hajasaini ya anapewa mkataba kausome na familia, kama kuna ndugu yenu ambao anajua mtaalamu wa haya mambo, ayacheki fresh, kama kuna tatizo mje hata wiki.
Unakaa nao hata wiki.
Kwa maana yake hata Richard alifanywa vile vile, yani akapewa mkataba, mkataba ni una huu, akakubali bana, mimi bana haina sio kesi.
Fresh.
Baadaye sasa mkuja kukaa pale anaanza kufikiria. Sometimes naonaga huwa labda kuna watu ambao wanakuja kuanza kujaza maneno watu kwamba bana hii hapo nini, si unaona hapo wanakunyonya, wewe jiulize hapo, jiulize mwanangu, mnatoa nyimbo kwa nanili kwa kupangiwa, unatoka lini sasa?
Yeah, of course, yeah. Bwana, utoboi hapo nini?
Unakuja unaziona Rayvanny, unaziona nani? Vitu kama vile. Kwa unajikuta mtu haendelei sasa, anasema ila kweli hata mimi sioni, kwa hiyo Diamond anavimba, si vitu kama vile.
Kweli, kweli.
Mwisho wa siku hamfiki mnakotaka kufika.
Kweli.
Lakini wavumilivu wanafanikiwa.
Ula mbivu.
Harmonize katoka pale ana jina kubwa sana, unaona? Kafanikiwa.
Labda Rich Mavoko naye angekaa pale angetoka na jina.
Angetoka na jina kubwa sana, angekuwa na pesa. Harmonize
Kwa sababu kama sasa hivi hapa hivi Harmonize katoka, Rich Mavoko ndo alikuwa anashika pale.
Rayvanny angekuwa anafuatia kwa Rich Mavoko, kwa sababu Rayvanny kwa Rich Mavoko, Rayvanny Rich Mavoko ni mkubwa ya.
alikuwa anapelewa.
Umeona? Kwa hiyo bana Rich Mavoko basi ndo akawa ametoka, lakini tunamshukuru asili karudi na hiyo mintep yake jana ndo ameweza kutoa ngoma. Na wimbo wake ambao ametoa wa kwanza unatembea sana. Sababu asubuhi mimi naangalia ulikuwa kama vile na FL.